Tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amewahakikishia wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Shirikisho la Taifa la Utengenezaji wa Mitambo ya Viwanda la China CNMIF kuwa serikali ya awamu ya tano itawapa ushirikiano wa kutosha katika mpango wao wa kuwekeza katika uzalishaji wa nishati ya umeme, viwanda na kilimo hapa nchini.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo Ikulu jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa CNMIF na mbunge wa Bunge la Wananchi wa China Zhang Xin. Tuungane na Shinuna Saidi kwa taarifa zaidi.
Rais Dr. John Magufuli amesema Tanzania imejiwekea malengo ya kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati kati ya 1500 na 1800 zinazozalishwa hivi sasa hadi kufikia megawati 10,000 na kwamba ili kufikia malengo hayo wawekezaji wanakaribishwa kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo vilivyopo kama vile gesi, makaa ya mawe na jua. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na balozi wa Ufaransa hapa nchini Malika Berak, ambapo viongozi hao wamezungumzia utekelezaji wa mambo mbalimbali ya ushirikiano pamoja na miradi ya maendeleo iliyotokana na makubaliano ya mkutano wa wafanyabiashara wa Tanzania na Ufaransa uliofanyika hivi karibuni. Viongozi wengine ambao wamekutana na kufanya mazungumzo na Rais Magufuli leo ni kaimu balozi wa Uturuki hapa nchini Yunus Belet na kaimu balozi wa Jamhuri ya Korea Song Won Shin. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli kesho anatarajiwa kupokea taarifa kamati maalum aliyoiunda kuchunguza mchanga ulio katika makontena ya mchanga wa madini makinikia yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa anafafanua juu ya tukio hilo.
Kamati hii ilipewa kazi ya kuchunguza kitaalamu aina na viwango vya madini vilivyomo ndani ya mchanga huo, na sasa ipo tayari kuwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Taarifa hii itawasilishwa kesho tarehe 24 ya mwezi Mei mwaka 2017, na tukio la kupokea taarifa hii litafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kurushwa moja kwa moja ama live kupitia vyombo vya habari vya radio na television, lakini pia matangazo yake yatapatikana kupitia tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz na yatarushwa kuanzia saa 3:30 asubuhi. Kupitia tovuti rasmi ya Ikulu, mwananchi unaweza kuyapata matangazo haya popote ulipo kupitia simu yako ya kiganjani ama kupitia kompyuta na kifaa chochote cha kielektroniki ambacho kinaweza kutembelea tovuti hii. Wananchi wote mnakaribishwa kutazama na kusikiliza matangazo haya ili mjue nini hasa kamati hii imekibaini baada ya kufanya uchunguzi wa kitaalamu katika mchanga huo.
Ni